Tupo makao makuu ya timu ya Young Africans ambapo walikuwa na mkutano na waandishi wa habari kuelekea katika maandalizi ya mechi ambayo itakaicheza siku ya Jumamosi ya tarehe 18 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger. Na hapa nipo na shabiki lialia kabisa wa timu ya Young Africans ambaye amekuja hapa kuweza kujiandaa na mechi yao hiyo ya MC Alger. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Namshukuru Mungu.
Mpendeza.
Asante.
Mpendeza sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Bongo Headlines anahitaji ajue jina lako, ujitambulishe kwa jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Hidaya Boli.
Moli. Au jamalizia na shabiki lialia wa Yanga.
Ni shabiki kindakindaki, sio lialia, kindakindaki.
Kindaki wa.
Wa Young Africans.
Ndio. Jumamosi mna mchezo ambao ni wa muhimu na ni mgumu sana. Wewe kama shabiki kindakindaki wa Young Africans umejiandaaje?
Tumejiandaa kwa maombi, tumejiandaa yani kwa vitu vyote, kwa kufurahi, ila kubwa na la muhimu ni kuomba. Tunaiombea timu yetu ipate kupita katika hii hatua ambayo ipo, na ni mechi ya maamuzi. Yaani ni mechi ya maamuzi ambayo kama sisi tunaiona kama ni finali.
Kama finali.
Kwetu kama finali.
Na kama ni finali, mimi ninavyojua kama ni finali itakuwa mnajiandaa tofauti na mechi nyingine ambayo mnajiandaa. Kama kwako wewe shabiki kindakindaki wa Young Africans, alafu ni wanasema ni mwanachama wa
Wa Young Celebrities.
Yanga Celebrities, ina maana wasanii wa Yanga wote. Yes, mnajiandaaje nyie mkiwa huko kwenye tawi lenu?
Sisi tawi letu tumejiandaa vizuri sana. Kwanza tumejiandaa kwa kushawishi watu kuja uwanjani kujaza ile Lupaso. Pili tumejiandaa kama hivyo na maombi kama ninavyosema, lakini pia tumejiandaa kufurahi. Yeah.
Sawa. Unawaambia nini mashabiki wenzako ambao ni nyie ndio mnashirikiana ili kuweza kusaidia kuweza kuwahimiza kuja viwanjani? Unawaambia nini?
Ninachoweza kuwaambia mashabiki, kama wewe ni shabiki, usiwe shabiki mfata mkumbo, maana kuna wengine mashabiki mfuta mkumbo. Ukiwa shabiki kabisa wa Yanga na unaipenda timu yako, kwa nini usije hapo uwanjani kuja kuangalia? Maana utasema uwezi labda 10,000, kuna pia kiingilio cha shilingi 5,000 kitakushinda kuingia. Basi utakuwa sio shabiki, wewe sio shabiki, yani wewe ni fata mkumbo tu, bendera fata upepo tunasemaga.
Ila ya majirani yako umeyasikia?
Tumewasikia. Ya majirani sisi hatutaki kuyajua kwa sababu kwanza hatushiriki nao kombe moja. Sisi tuna kombe letu ambalo tunashiriki sisi na majirani. Tuanze kutafutana inshallah mwezi wa tatu, kwa sababu mwezi wa tatu ndio mwezi ambao tunaweza tukaongea lugha moja na majirani zetu. Kwa sasa hivi kila mtu acheze mechi zake.
Je, wakihitaji kuja, maana kwenye mechi yao ya Jumapili wamefungiwa, ina maana watahitaji kupata burudani siku ya Jumamosi, watakuja uwanjani, mnawaruhusu kwa mtawapokea?
Kwanza kabisa nilikuwa na wito kwa mashabiki wenzangu wa Yanga, tukateni tiketi jamani, wafungwa wanataka kuja kuvamia kambi yetu. Kwa hiyo sisi hatuwakatazi kuja, waje, ila angalizo wasije wakaja kung'oa viti pale.
Mwavi.
Ehe, ikiwezekana wavae jezi sio ambazo za kwetu, maana wanaweza wakavaa jezi zetu ili tuonekane na sisi tulikuwepo tunang'oa viti. Wavae zile jezi za wapinzani ambao tunakutana nao hiyo Jumamosi.
Sawa. Leo mnaenda kucheza mchezo dhidi ya viongozi wa Young Africans. Eh? Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 12.
Namba 12. Namba 12 ni namba ya shabiki, si ndio?
Kama kawaida. Shabiki.
Sawa. Unaongeleaje mchezo wako? Huo mchezo unauonaje na unauongeleaje yani kwa sababu unavyoonekana kuna vitu umejipanga kwenda kuvifanya. Yaani kuna vitu umejipanga kwenda kuvifanya huko, si ndio? Eh? Umejipangaje na mchezo wa leo?
Nimejipanga vizuri kwa sababu kwanza dhima ya mchezo wa dhidi ya viongozi na mashabiki wa Yanga ambao tawi la wasanii, dhima yake kubwa ni kuhakikisha tunafanya hamasa ya mashabiki wenzetu wa Yanga kukata tiketi kwa wingi. Kwa hiyo nilichojiandaa nacho ni ile hali ya kukuta wale mashabiki wa Yanga kule tutakapoenda kwa wingi wakikata zile tiketi.
Naomba uhimize mashabiki wa Yanga ambao wapo nyumbani wanakuangalia hivi sasa kuweza kuelekea mchezo wenu na MC Alger. Neno la mwisho na jinsi ya kuwahimiza ili wakate tiketi. Unajua kuna watu wengine wanasubiri. Sisi wa Tanzania tuna tabia moja. Tunasubiri siku ya mwisho ndo tunakata tiketi. Yaani unakuta siku ya Jumamosi, siku ya mchezo wenyewe, watu wapo nje wanakimbizana wanahitaji tiketi. Wahimize kitu gani wakifanye na waambie ni hasara gani za kukata tiketi mwisho, yani mwisho siku ya mchezo.
Yaani kikubwa ambacho naweza nikawaambia mashabiki wenzangu, kwanza waepuke na ule usumbufu. Maana ni usumbufu. Tiketi imewekwa kwenye option nyingi. Kuna kukata kwa kadi, lakini pia kuna njia ya mitandao.
Wamerahisisha mtandao wote ambao unautumia hapa Tanzania unaweza ukakata tiketi yako. Kwa nini upate shida ya kwenda uwanjani kuminyana minyana pale uwanjani kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kama kweli umekata tiketi ili uweze kuingia dimbani? Lakini kama unataka usumbufu huo sio, yani ndio maana narudia tena pale, huyo sio shabiki bali ni fata mkumbo. Akishaona labda jirani yake amekata tiketi ndo basi na mimi subiri niende nikakata tiketi. Lakini shabiki lialia, mimi sasa hivi na tiketi yangu nishaikata kabisa kwamba sitaki usumbufu.
Nashukuru sana.
Aya, asante.
Nikutakia kila la heri.
Asante inshallah.